Mimi nasema haya, si tuna uadui.
IPM TV.
Wako watu wanaoniwinda mimi kwa ajili ya uhai wangu, najua hilo.
IPM TV.
Ukishapata nyomi unawapiga kwanza kipapai.
IPM TV.
Watu wanarogwa, waumini wanarogwa.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Ya mtazamaji wa IPM TV, mambo vipi? Karibu katika exclusive interview. Niko na mbeba maono wa Embassy of God for All Nations. Nataka tupige naye story mbili tatu hapa, alafu mambo mengine yaweze kuendelea mbele. Mimi langu jina naitwa Helen Chionda na hii ni IPM TV. Karibu sana. Habari?
Salama.
Watumishi wa Mungu, kuna wengine bwana ukiwasalimia hivi tofauti labda na kanisani, ukimwambia Bwana Yesu asifiwe anakuambia sema tu mambo vipi, sema nini nini hivi. Bwana Yesu asifiwe huwa ina ukakasi nje ya kanisa?
Hapana, ni salamu tu. Unaweza ukasalimiwa ndani ya kanisa, unaweza ukasalimiwa nje ya kanisa.
Lakini kuna baadhi ya watu kama hawaipendipendi hivi, hasa watumishi wakiwa katika mkusanyiko wa watu hivi, kama wanaipotezea hivi.
Ni utumwa. Ni utumwa tu. Muona ndugu zetu Waislamu, Muislamu anakusalimia popote pale, salamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Yani uwe Muislamu, uwe Mkristo, yani vyovyote utakavyokuwa, yani akikuona tu salamu alaikum, salamu. Kwa hiyo wao hawajifichi wala hawana utumwa. Wao wanaona ile ni dini yao inapaswa na hiyo ni salamu kwa watu wote.
Okay.
Hiyo ni tuache tu utumwa.
Basi sawa, unaendeleaje lakini Prophet, by the way, tumefurahi kukupata muda huu hapa.
Nashukuru Mungu ni mwema, naendelea salama, nina afya njema mimi pamoja na familia yangu. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Safi sana. Kuna kitu fulani hivi tulikuwa tunatamani tuweze kukiweka sawa kuhusu swala la watumishi wa Mungu. Maana moja kati ya comment kubwa sana ambazo tunakuwa tunaziona kwamba sasa watumishi wa Mungu si wanalindwa na Mungu, mabodyguard wengi wa nini? Sasa da, tumtafute bwana moja kati ya wahusika ambao wanatembea tembea na bodyguard. Kuna umuhimu wote wa kuwa na mabodyguard?
Hii dunia imebadilika siku hizi. Kila mmoja anahitaji roho yako. Kuna mtu mmoja aliuawa pale Makonde. Ni kisa ambacho mimi nilikiona kwa sababu nilikuwa naishi hapo miaka ya nyuma. Yule dada alikuwa anafanya kazi Tigo Pesa. Tigo Pesa, M-Pesa, hizi mitandao.
Mawakala hawa.
Wakala wa simu. Kwa hiyo mtu akaja pale na milioni 10, nafikiri akaweka, kwa akaingiziwa kwenye simu yake, akaondoka. Sasa kumbe kuna watu wamekuja pale na pikipiki wanamsubiri. Wamekaa kumbe ule mchana wote mpaka mida ya jioni saa 11 wanamsubiri. Lakini baadaye dada yule alipokuwa anamaliza sasa kufunga, akawa anatoka sasa anaondoka, wakambana, tunaomba hela, tumeona hela zimefanyaje, zimeingia pale. Sasa kilichotokea, kapigwa na bapa la kichwa huko kwa nguvu sana, damu zinaanza kumwagika. Tunaomba hela, anaambia mimi sina hela, na 700,000. Akamwambia tumeona hiyo hela kwa macho yetu, mtu kaja hapo kakupa hela na umehesabu hivi, tumeona milioni ya kwanza, milioni ya pili, mpaka 10 zinatimia na umeziweka kwa chini, tunaomba hizo hela. Akamwambia sina. Kumbe yule dada, mtu akiwa anamletea fedha nyingi huwa anampigia bodaboda wake, yule bodaboda wake anampelekea zile fedha benki, anaenda kumwekea. Kwa hiyo katika ule harakati za siku nzima, kumbe alikuja yule bodaboda akampa zile hela, akafanyaje? Akaondoka. Kwa hiyo wao wanahisi bado anazo. Kwa wakaendelea kumpiga, wakaendelea kumpiga. Mwisho wa siku yule jamaa akashika kama chuma alikuwa nacho, akampiga nacho kwenye kichwa hapa. Yule dada akaanguka pale chini, akakata roho.
Aisee.
Sasa kumbe vibanda vya simu hivi vya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel, kumbe ni benki. Mimi IPM ninaviona kama benki, sivioni kama vibanda. Sasa yule anayeuza pale, mtu wa M-Pesa au Tigo Pesa, lazima awe na mentality ya kujua kwamba hii ni benki. Chochote kinaweza kikatokea. Kama ambavyo majambazi wanaweza wakaenda benki, wezi wanaweza wakaenda benki, the same wanaweza wakaenda pale na wakamwataki kwa sababu anashika fedha. Kwa hiyo jitunze.
Jipende, jilinde. Sasa turudi katika swali lako kuhusu issue ya kuwa na wasaidizi. Mimi naita ni wasaidizi. Yesu Kristo alipokuwa duniani alikuwa na mitume 12. Na wale mitume walikuwa wakimsaidia kazi Yesu. Alikuwa akiwatuma sokoni, akienda huko nao, akirudi huko, kila anapokwenda alikuwa nao kama wasaidizi wake, lakini kama mitume wake. Siku moja Yesu akaingia hekaluni, akawakuta watu wanafanya biashara kwenye hekalu la Bwana. Nafikiri story inayoeleweka hiyo. Yesu akakasirika sana. Alipokasirika akaanza kupindua meza. Pindua meza, pindua, pindua meza. Anasema nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala. Ninyi mmegeuza kuwa pango la wezi na wanyang'anyi. So kilichotokea aliposema mkamateni, kulikuwa na askari pale. Sasa mkamateni, na wale wazee watu wa kusimamia lile, kulikuwa karibu na soko na watu, yani ilikuwa ni eneo ambalo lina watu wengi. Kwa wakawa wanataka kumkamata Petro na mitume wengine wakafanyaje? Wakakinga kifua, wakamzuia asikamatwe.
Wakamzuia
Lakini hatuzuii sisi kwamba hatutakufa, tutakufa tu. Hata ulindwe vipi, wakati wako ukifika utakufa. Lakini vizuri tufe kwa wakati uliokubalika, tusife kizembe. Mimi nasema haya, si tuna uadui. Mimi nina uadui, yani mimi kuna watu hawanipendi kabisa. Yani wanatamani nianguke hata kesho. Na nikisema hivi watu wazima wanaelewa ninachomaanisha. Wako watu wanaoniwinda mimi kwa ajili ya uhai wangu, najua hilo. Kwa kuyasema haya ya kweli. Sasa mtu kageuza dini kuwa biashara. Mimi nasema hapana, dini haiwezi kuwa biashara. Watu wanapaswa kufanya hivi. Na tayari ameshafanya hivyo vitu, tayari kashakuwa bilionea. Unafikiri atanipenda?
Kupitia hiyo hiyo biashara,
Kupitia hiyo hiyo biashara ambayo amegeuza dini kuwa biashara, hawezi kunipenda. Kuna issue moja nilizungumza ya kanisa kujenga shule. Yaani kiongozi wa dini tu, unawaambia waumini wako, jamani tujengeni shule, unawaletea wazo. Then waumini wanajenga shule na unawaambia jamani hii shule tunaojenga ninyi watoto wenu watakuwa wanasoma labda wanalipa kidogo sana. Lakini pia tunajenga kwa ajili ya purpose wa masikini, yatima, watu ambao wana maisha magumu waje wasome kwenye shule. Mnajenga shule, mnawabadilika waumini. Mama aliyejenga hiyo shule mwanae anamleta asome, mnasema hapana, tutawalipa nini walimu? Masikini mitaani, yatima wanahangaika barabarani, hawana pa kusoma. Shule ya kanisa ipo, chuo cha kanisa kipo. Kwa nini msitengeneze namna ya kuwasaidia masikini waje kusoma katika hiyo shule au iko chuo au hiyo sekondari, hali ya kuwa sadaka za waumini ndio zilizojenga hiyo shule? Sasa kiongozi mmoja alinipigia simu nilipozungumza hiyo speech, akaniambia IPM mngepatikana 10 katika taifa letu tungekuwa mbali sana. Siwezi kumtaja kwa cheo chake, kwa wadhifa wake, lakini ni kiongozi mkubwa. Lakini nakuombea uwe makini. Ananiambia hivyo, nakuombea uwe makini.
Kwa sababu anajua umeshagusa.
Unajua nimegusa nini hapo? Nimegusa hatari, nimegusa roho za watu. Kwa sababu watu wamekuwa mabilionea hapo, wamegeuza kanisa kuwa biashara. Masikini hawa ndio wamejenga hiyo shule. Masikini hawa ndio wamejenga iko chuo. Leo hii mtoto wa maskini hawezi kuja kusoma hapa, anafukuzwa. Mimi nimeona anafukuzwa, watu wanatengwa, wanaambia tutawalipa nini walimu? Mlipokuwa mnachukua sadaka zao mwanzo, mlikuwa mfikiri kwamba kuna walimu?
Mlikuwa mfikiri
Mtu kakwama kabisa, mtoto anarudishwa shule. Shule ya kanisa, mtoto wa Kikristo anarudishwa nyumbani. Sasa hapo tunaenda wapi? Sasa ukiongea mambo kama haya, lazima uadui wako utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tusife kizembe. Usijichukulie poa. Mimi ni mhubiri hata kama sio mkubwa sana, lakini na mimi nimo kidogo. Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba niko salama kila ninapokwenda. Ninapokwenda ni wapi, ninaporudi ni wapi, napita wapi. Sichukulie tu kawaida kawaida, dunia imebadilika leo. Kuna uhalifu unaoendelea katika dunia leo. Kwa hiyo huwezi ukajiachia tu moja kwa moja, unaweza ukapata shida. Kwa hiyo nimefanya uchunguzi wangu binafsi wa watu ambao walipata matatizo, waliosema kwamba tunalindwa na Mungu. Ni kweli tunalindwa na Mungu, lakini Mungu ni Mungu wa sheria na kanuni. Hapo ndo kwenye utata wa IPM sasa. Sheria na kanuni vizingatiwe hivyo.
sheria na kanuni.
Sasa Mhubiri mmoja Marekani akauawa. Alisema sitaki bodyguard, sitaki walinzi, ananilinda Mungu mimi. Mwisho wa siku jamaa wakaja, muhuni tu kaja kanisani pale, kakaa siti ya mbele, kaenda kamchoma visu chu chu chu, kamchoma visu. Watu 3,000 wanamshuhudia mchungaji wao anakata roho kanisani. Nimeona pia Nigeria mhubiri kauawa kanisani. Nimeona pia msikitini shehe mmoja, ipo clip imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii, mtu katoka huko kwa kaja mpaka kwa shehe, alitaka kumchoma hapa kwenye shingo. Mungu tu shehe akafanya hivi, kisu kikapita kwenye shingo. Mufti yule nani shehe wa Maka yule imamu anayeongoza Maka, ana bodyguard wa polisi kabisa na wana mashine kabisa. Sasa kwa nini yule tuseme kwamba analindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Papa wa Vatican ana walinzi wana mabunduki kabisa kwenye viuno, tena ni makomando wale wanalindwa, analindwa na makomando. Kwa nini? Kwa sababu hali ya usalama wa dunia hauko sawa. Kwa nini tusiseme sasa papa naye sasa basi si ana Mungu yule? Basi naye akae hivi hivi. Kwa hiyo mimi nawaambia watu hatufanyi hivi kwa na show off, hatufanyi hivi watu watuone kwamba sisi ni watu special sana. Kuwaona watu tunawaona, taratibu zipo za kufanya. Kuwahubiria watu tunawahubiria, tunaenda hospitalini, tunaishi maisha ya kawaida. Lakini katika swala la usalama wetu ni lazima tuweze kuwa makini kutokana na dunia ambayo ipo sasa hivi.
Okay.
Sheria na kanuni.
Sheria na kanuni. Safi sana. Na speaking of baadhi ya watu kugeuza kwamba kanisa kuwa ni sehemu ya biashara na kula kula sadaka, kwa kweli hii nimeona iko tofauti sana. Mara kwa mara kwenye ibada huwa unawasisitiza watu ni bora mtu aje na Biblia na diary pamoja na peni kuliko kuja na sadaka. Prophet, hii maana yake nini? Mbona kama hatukuelewelewi hivi?
Maana yake mtanikumbuka. Maana yake mtanikumbuka. Si mtawatambua kwa matendo. Yani mimi nawaambiaga watu, mimi nafuatiliwa, nimeshafanya research kubwa, nafuatiliwa sana na wanaume. Yani mimi mashabiki zangu wengi ni wanaume. Ukiona nafuatiliwa na mwanamke ana akili, yani yuko very smart.
Dai, sema mimi niko smart kumbe.
Kwa sababu imagine leo watu wanakuja kanisani kama wanakwenda kwa waganga. Kwa sababu ngoja niweke simu vizuri tuchanane vizuri hapa liwalo na liwe. Unaona bwana. Watu wanakuja kanisani kama wanakwenda kwa waganga. Kwa mganga huwezi kwenda na Qur'ani.
Yes, kabisa.
Wal Qur'ani al-Hakim, huwezi kuibeba Qur'ani kwamba anakwenda kwa mganga. Kwa mganga huwezi kwenda na Biblia kwamba hii ni Biblia takatifu, huwezi. Unakwenda mikono mitupu ili urudi ukiwa umeshika vitu.
Yes.
Mzigo wa dawa bwana hizi.
Bunda, bunda.
Unaelewa. Unaona vizuri eh? Hii oga siku 3, unaona bwana. Hii hapa hivi, hii changanya kwenye maji. Hii hapa hii ukifika usiku mume wako akana hala fofofo ile, mpulizie kwenye mgongo.
Usisahau hii ya njia panda hii.
Wewe huko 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 sasa. Hii ya njia panda hii unaona bwana. Oga dawa ikifika saa 6 kamili usiku nenda njia panda oga. Hii nazi imeandikwa hivi vunja. Kwa hiyo mtu anakwenda kwa mganga hana kitu ili arudi kabeba vitu. Sasa kama unakwenda kanisani huna Biblia, huna diary, huna peni, huna tenzi ya rohoni. Unakwenda kwa Mungu au unakwenda kwa mganga?
Hii inaitwa utanikumbuka.
Lazima tu utanikumbuka IPM, kwa sababu lazima tuambie watu ukweli. Tuwe wakali kabisa. Tuwe wakali kuambia, na hii ni kwa sababu neno la Mungu halihubiriwi kanisani. Hasa aje na dari kuandika, aandike nini? Na akifika kanisani inapromotiwa chumvi tu, mwanzo wa ibada mpaka mwisho ni chumvi tu. Hii chumvi ina upako, chumvi hii nawe, yani inapromotiwa chumvi, itapromotiwa kitambaa, yani ni sadaka tu, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, kikapu kile pale kinakuangalia, toa. Yani tunafikiria material, material, material. So mioyo ya waumini wetu imebadilika, badala iwaze kwamba nitakwenda nijifunze kitu, inakwenda nitakwenda nipate kitu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo ndio maana nakuwa mkali sana, naambia kama hujabeba diary, hujabeba Biblia, peni. Nafikiri Jumapili nilitangaza wale waumini wote ambao ana mwaka mmoja na miaka miwili huingia na Biblia pale, tunakurudisha nyumbani.
Mimi nimeipenda sana na imenifanya niongeze kitu kikubwa sana tofauti na vile ambavyo Miaka mitatu minne nyuma ambayo nilikuwa sijawahi kuwa karibu na wewe kukufahamu. Unajua unaweza ukamchukia mtu kwa sababu tu ya kusikia maneno ya watu, lakini pale unapopata nafasi ya kukaa naye japo kwa dakika 5 unaweza kuomba msamaha, alafu unayemuomba asijue kwa nini unamuomba.
Ah, ulishawahi kunipiga huko eh? Anaonekana wewe alishawahi kunipiga sana huko za sirini.
Yaani mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwa naaminishwa, da, yule jamaa yule kwanza akatoka kwenye Uislamu yule ana ajenda zake za siri. Lakini tangu nimeanza kukaa na wewe, kwanza umenifundisha nisikufiche. Yaani kuna vitu navifanya director wangu anachekaga sana. Sasa wewe basi mtoto wa baba wewe, kila anachokiongea unakifuata afu kinakuwa.
Sawa sawa. Unajua kitu cha ajabu ni kwamba wanaotuchukia hawatujui na hawatujui kwa sababu ya uhalisia ambao si tunao, ambao hatujawapa.
kabisa,
Wamepewa taarifa zetu za uongo na wao wamezibeba kwa sababu hao waliowapa wanawaamini na hawajapata muda wa kutusikiliza sisi. Ndio maana hakimu mwema ni yule anayesikiliza pande zote. Hakimu mwema si yule ambaye anamsikiliza aliyetangulia kufika, bali hakimu mwema ni yule anayewaweka wote wawili, alafu kila mmoja aongee. Wale wanaoshtakiana wawe wanasikilizana kwenye hayo wanayoyatoa, hali ya kuwa hakimu anawasikiliza. So watu wengi wanatuhukumu lakini hawatujui, wanatuchukia kwa sababu ya maneno ya watu na hawatutambui. Lakini pindi ambapo wanapata fursa ya kutusogelea karibu, ndipo wanapokuja kujua uhalisia wa namna gani sisi tulivyo. Na laiti hawa watu ambao wanatuchukia tukiwa mbali, wanatusema vibaya, wanatutukana, laiti wakitusogelea na kujua uhalisia wetu, basi tunaweza tukawa watu wazuri sana tukapendana, kwa sababu asilimia kubwa ya watu walio karibu na sisi wanapotoka karibu na sisi na kwenda mbali na sisi, hawapeleki barua nzuri, wanapeleka barua mbaya. Kuna kitu kinaitwa fasihi andishi na fasihi simulizi. Sisi tunawaamini wao kuwa fasihi andishi, lakini wakifika kule wanakuwa fasihi simulizi na wanaoyasimulia ni mabaya badala ya mazuri.
Hatari sana. Prophet, mimi sitaki kukuchosha sana, lakini kuna kitu ambacho nataka pia tukizungumze kwa kidogo tu. Kimekuwa kama kitu kitata hivi kwa baadhi ya watu ambao wanakuwa wanakusikia. Una msemo wako unasema, imagine kanisa ni kubwa, zuri na la gharama sana. Yaani mimi tangu nimeanza kufanya kazi ya uandishi wa habari, bahati nzuri nafanyaga kwenye mambo ya gospel na nimepita makanisa mengi, na sio tu Dar, hata mikoani, lakini hii ni moja kati ya kanisa ambalo liko kama niseme ni nature, yani halina mambo mambo fulani hivi na ni kanisa kubwa zuri. Moja kati ya kitu ambacho unasisitizaga na kusema ni bora niwe na watu wachache smart kuliko niwe na kundi kubwa la watu ambao ni miskule. Yaani una vitu fulani hivi ili mtu akuelewe, akusikize mara mbili mara tatu na arudi nyumbani akae tafakari. Prophet aliongea nini? Alikuwa na maana gani? Hebu nisaidie kwanza.
Unajua target yetu sisi ni kuwafundisha watu kumwelewa Mungu na kujua matakwa ya Mungu, nini ambacho Mungu anataka. Mtumishi wa Mungu, target yako kwa watu unaowaongoza sio kuwanyonya. Mtumishi wa Mungu, target yako kwa watu unaowaongoza sio kuwadanganya. Na umemwona makamu wa rais juzi kati hapa kwenye vyombo vyabhabari akilalamika.
Yes.
Kwa nini unafikiri analalamika? Yule ni makamu wa rais, si ndio? Makamu wa rais ni jicho la nchi.
Yes.
Maana yake anavyo vyanzo vya taarifa vya kweli vinavyofanyika katika nyumba za ibada. Kama makamu wa rais analalamika kwamba watu wamegeuza miujiza kuwa ndio kama kipato cha kuwanyonya masikini. Tena anatumia neno masikini. Kwa hiyo target yako wewe kama mtumishi wa Mungu, target yako ni nini unapowapata watu wa kuwaongoza? Je, wanyonye? Je, uwapumbaze? Je, uchukue kile kidogo walichonacho au kuwasaidia wanyanyuke? Sasa hapo inategemea na purpose ya moyo wako unachowaza juu ya watu unaowaongoza. Lakini si tutakujua tu kwa matendo yako. Huna haja ya kutuambia, si tutaona tu matendo yako, tutajua hapa kuna shida.
Sasa ni kauli ngumu of course ya kusema hivyo, lakini imagine kwamba watu wanaroga. Ngoja tu niropoke leo tu.
Subiri kwanza. Watu wanaroga.
Watu wanaroga. Watu wanarogwa, waumini wanarogwa.
Prophet bwana.
Yaani lazima uchoke leo.
Watumishi wenyewe ambao tunajua ni watumishi wa Mungu, alafu mnawaroga waumini wenu.
Nakwambiaje?
Sasa hapa mnakuwa mnamtumikia nani?
Mimi nakwambia hivi. Wako watumishi wa Mungu wa kweli katika taifa la Tanzania na duniani. Lakini asilimia kubwa sasa hivi watu wana mix issues. Wana mix issues kwa sababu unachotaka wewe ni watu wajae tu. Hujui hao watu maisha yao wanayoyapitia, ugumu wa maisha, unasolve vipi matatizo yao, umasikini wao, dhiki zao. So viongozi wa dini baadhi yao wanachukua madhaifu, shida zao, umasikini wao kuugeuza kuwa mtaji wa kuwalaghai.
Na siku zote ambao wanakuja kuhitaji msaada ina maana wana matatizo.
Wana matatizo, so wewe una take advantage kwa sababu ya matatizo yao. Kufanyaje? Kuwalaghai. Sasa unakwenda kuchukua uchawi, unaweka kanisani ili upate nyomi. Serikali inajua mimi siropoki. Wako viongozi ambao mimi nazungumza nao wakubwa kabisa wa taifa hili. Watu wanakutwa na mavitu huko. Mtu anasafiri anakuja lengo apate nyomi, awe na nyomi. Simaanishi kwamba kila mwenye nyomi anafanya hivyo, ila baadhi yao. Kwa sababu ukishapata nyomi, ndugu mwandishi wa habari, unawacontrol unavyoweza. Ukishapata nyomi unawapiga kwanza kipapai. Nakijua kipapai wewe? Utakichezea haki kipapai. Kuwapiga kipapai ndio ile unawafanya kama misukule sasa. Yaani unawazubaza hivi.
Unawapeleka vile unataka wewe.
Yaani vyovyote ukiwaambia tu jamani, haya mavi ya punda haya, kunyweni, weka kwenye maji. Amina baba, stika, chukua stika ya nabii. Unakuta nabii anapiga picha afu anatoa picha yake anasema haya picha hii 40,000 nenda kaninywe. Jana nilikuwa live TikTok. Dada mmoja alikuwa anasimulia anasema alipewa kitambaa na mchungaji mmoja maarufu sana. Kile kitambaa aliambiwa awe anatoa nyuzi moja moja afu anapikia kwenye chakula.
Usiniambie.
Kabisa. Kwa mtu anatoa nyuzi, kapewa kitambaa cha upako, anatoa nyuzi moja moja alafu anaweka kwenye chakula, anapika chakula. Wengine anachukua picha nabii, anasongea ugali. Kwamba unavomla nabii basi yani wewe ndio kila kitu kinaenda kutokea, kinaenda kuwa sawa. Kwa sasa vitu kama hivi ambavyo unavifanya, so hii ni mitaji ya watu. Tusiwalaumu wa Tanzania kusema dini imekuwa biashara. Wana macho wanaona. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan ana msemo wake, anasema annasu shahidillah, kwamba watu ni mashahidi wa Mungu. Maana yake watu wanaona yanayoendelea. Huwezi kumdanganya mtu milele. Watu wana akili. Watanzania wameamka sana. Yaani wanaangalia, unajua no, huu ni usanii, huu ni hivi, mara sijui mtu katapika wembe aba. Ha, wewe mama umetashumta hujasoma shule ya msingi wewe?
Mambo ya mazingaombwe.
Sasa wewe hujasoma shule ya msingi au umetoka South Africa?
Sasa Prophet, yani inaonekana una siri kubwa sana. Lakini kwa nini
Ndio Jumapili sasa.
sasa? Yani watu hawakuelewi sasa. Yani
Wanaelewa. Watu hawananielewa. Watu wananielewa. Yaani watu wananielewa kwa sababu kueleweka kwa watu kuna vitu vingi. Siku moja nilikuwa na Dodoma. Nilienda Wizara ya Mambo ya Ndani. Nilipofika pale nilikuwa naenda kurenew masuala yetu ya chache. Nilipofika pale kuna ofisi niliingia kabla ya kufika Wizara ya Mambo, ofisi yote ilisimama, wote walinikimbilia, waliacha kompyuta wote. Wakasema mpaka Waislamu wengine walikuwa wamevaa ushungi na wanasema wewe ndo mchungaji wetu. Wewe hivi na hivi. Sasa watu kama wale sio wajinga. Maana wanaona kwamba okay, huyu jamaa anachokihubiri yeah.
Kabisa sana.
Ukiwa mkweli watu wataona, ukizingua watakwambia unazingua IPM. Kwa sababu huwezi kujipima wewe ni mtumishi au unacho deliver ni kiko sahihi kwa kujipima wewe mwenyewe.
Unaelewa vizuri? Mtu wa kwanza muongo ni kioo, kwa sababu hajioni. Ila wewe unapaswa kwenda kwenye kioo ili wewe kujiona. Kwa hiyo lazima watu wengine wakuone unachokifanya. Watu wengine wazungumze kwa niaba yako wewe. Sasa tunaona kwa watu wanachokizungumza juu ya IPM, wangekuwa wanazungumza mabaya au unafanya kitu ambacho hakifai katika jamii, tayari hata serikali ingewa bwana IPM, mbona tukuelewi? Si ndio? Viongozi mbona hivi, mbona hivi? Watu rafiki zangu pia wanaonipenda, wanaopenda gospel wakasema bwana hiki kitu hakiko sawa. Lakini kama wana appreciate, maana wanaona kile ambacho tunakifanya kwenye jamii kiko sawa na kinaenda vizuri.
Cha kumalizia tu hapa, mambo yamekuwa mazito, yani imenifanya nichoke akili.
Mambo yamekuwa mazito sana leo.
Sasa unaonaje kama tukikujengea sanamu lako somewhere hivi hapa mjini?
Watu wayakumbuke tu haya maneno, wayaishi, waweke moyoni. Sanamu wanaweza kalivunja. Watu wanachuki.
Na umepata wapi huo moyo? Kwa sababu mimi ninavyojua bwana, kwa level ambayo upo ni ngumu sana kuwa karibu hivi na watu na kuona ulikuwa una ziara Kibaha, unapita unawasalimia watu wamekaa zao, wanapata vyombo, unawasalimia hivi Waga unawasaidia saidia watu wa chini sana. Au wakati mwingine tunaweza ukaamua tu umewasha range yako huyo, umetupandisha unatupeleka majumbani. Yaani ni mtu fulani ambaye unashuka, yani kadri ambavyo Mungu anakuinua alafu wewe unashuka. Hii kitu kwa wengine huwa hatuioni kabisa. Yaani kukutana tu na mtu ni issue. Hata mtu akipiga simu kwanza haiwezi ikaenda moja kwa moja kwa muhusika. Yaani huu moyo wa kunyenyekea huu umejifunza wapi? Nani kakufundisha?
Babu yangu alinifundisha mambo matano.
Mambo matano. Babu yako.
Babu yake IPM alinifundisha mambo haya matano. Babu yangu mimi alikuwa ni muasisi wa taifa hili, ni rafiki yake Nyerere. Alinifundisha mambo matano. Alikuwa ananipenda sana babu yangu, sana. Na alikuwa ananichapa pia sana. Kwa sababu nafikiri alikuwa anataka ninyooke hivi. Mimi nilikuwa mtundu mtundu sana nilipokuwa mdogo. La kwanza aliniambia babu yangu, waheshimu watu wote, unayemjua na usiyemjua. Watu?
Wote.
Kwa mimi mtu yeyote ninayemuona, sitaki kujua ni naibu waziri au ni mwenyekiti wa serikali za mitaa au ni chizi. Usia babu yangu unanilazimisha kufanyaje?
Kuwaheshimu watu wote.
Kuwaheshimu watu wote. Kwa mimi sina dharau ya kumdharau mtu au kumvalue mtu au hivi hivi. Sina hiyo tabia. La pili, usimpige mwanamke.
Usimpige mwanamke.
Usimpige mwanamke. Mpende na usimuoneshe unampenda, mpende.
Kuna tofauti hapo. Unaweza ukajifanya unamuonyesha unampenda afu umpendi.
Mwandishi wa habari, kama kuna knowledge unataka kuipata hapa.
Nataka nilinganishe jamani, eh? Napendwa au naonyeshwa napendwa?
Kuoneshwa unapendwa ni mwanaume anakuambia nitakupeleka nyumbani kwetu kukutambulisha na kutoa mahali kwenu. Hiyo anaonesha anakupenda. Kukupenda, anawasha gari, anakwenda kutoa mahali. Alafu mnafunga ndoa, anasema, anaitangazia dunia, huyu ni mke wangu. Hapo hajaonesha anakupenda, kakupenda.
Ila ana. Okay.
Na mtawatambua kwa nini? Kwa matendo yao.
Matendo.
La tatu, iheshimu serikali.
Iheshimu serikali.
Usiitukane ila ishauri kwa hekima. Nani huyo?
Babu huyo.
Babu huyo. Iheshimu serikali.
Serikali.
La nne, usiwape nguvu ndugu zaidi ya mke. Ndio maana unaona mimi ni kichaa leo.
Hapo hapo kwa papana sana hapo.
Usiwape nguvu ndugu zaidi ya mke.
Ndugu.
Na leo ndoa nyingi zinakufa, asilimia zaidi ya 80 zinakufa kwa sababu ya hawa wanandoa kumpa nguvu ndugu. Unakuta ndoa inaongozwa Dar es Salaam, lakini maamuzi yanatoka Geita.
Tatizo.
Alo, anapika nini wewe mwanamke? Samaki, asile samaki wiki zima.
Wewe sina kufukuza saa 6 dakika 20. Nataka ujinga huo. Sasa unakuta kijana ni mtoto wa mama, kila kitu maamuzi anatoka kwa mama yake.
Shakubaliana mnunue kiwanja, akirudi jioni, oh, mama amesema hiyo hela bora tutume nyumbani.
Atuwekee, sio kutuma, amesema atuwekee. Unaona, ndoa nyingi zimekufa kwa sababu ya maamuzi kutoka kwenye ndugu. Mama na baba anakuja ukweni, anakuja nyumbani kwako, anakaa miaka 2, anafanya nini? Maandiko anasema utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mke wako. Maandiko anasema nao wote wawili walikuwa uchi wala hawakuona haya. Haya, unaweza kukaa uchi mbele ya mkwe?
Haiwezekani, haiwezekani.
Unaweza kuvaa kipensi mbele ya mkwe wako?
Ah, wapi? Unaanzia wapi?
Watu hawana furaha kwenye ndoa kwa sababu watu wamejaa. Sijasema ndugu asije, njoo usalimie mzee basi rudi kijijini kwa mke wako, utaki unakaa miaka 2. Ah, mimi naumwa kiuno sasa mzee. Thank you.
La mwisho baba, la mwisho. La mwisho tutakutana nao Jumapili.
La mwisho aliniambia usiuze unachokipata.
Ah, kumbe ndio maana hata gari yako ya kwanza kabisa imekuwa kama sehemu ya maonyesho yani.
Ni kumbukumbu. Yaani ukisikia makumbusho ya Tanzania basi mimi na makumbusho yangu. Babu yangu aliniambia usiuze unachokipata. Mimi mara 10 nimpe mtu, mimi nishampa mchungaji mmoja, so mmoja, nishawapa watu wengi magari. Mchungaji mmoja nilikwenda nikakuta huduma yake jinsi ilivyo, anahangaika na nini, nienda nikamsupport mabati na nini, nikampa na gari. Lakini Roho Mtakatifu alinisukuma ambia mpe gari, na ilikuwa Benz.
I see.
Benz ya milioni 33. Nikampatia ile Benz na kadi. Karudi nyumbani, wife anambia gari iko wapi? Nikamwambia Mungu ameniambia nitoe sadaka. Akanuna kama saa 4.
Baadaye akakuelewa.
Akanielewa, ajua tu yeye akili zake kishaamua ameamua. Kwa hiyo babu yangu aliniambia ukipata kitu duniani usiuze, kwa sababu matatizo utakuwa nayo mpaka siku unakufa. Kwa hiyo huwezi ukasolve tatizo kwa kuuza kitu. Utauza kile kitu, tatizo litakuja jingine, litakuja jingine. Akanambia tuko duniani kusolve matatizo. Kwa hiyo kile unachokipata kitunze, tatizo likija litafutie solution nje na vitu. IPM.
Bana, asante sana. Natamani pia kukudodosa dodosa lakini muda wangu unakuwa ni mchache sana. Tarehe 15 mwezi wa 9 2024 kuna tukio kubwa sana litaenda kutokea hapa. Basi tu unaweza, kwa sababu ni surprise, lakini inawezekana ukawa una neno moja tu, yule ambaye anatazama hapa akajua hii sio ya kukosa.
Ninakwenda kuzungumza na dunia. Haya ambayo nimeongea hapa ni machache. Ninayokwenda kuzungumza tarehe 15 Jumapili hii ni mambo mazito sana. Yaani hiyo siku sitaki makelele, nataka tu mtu afike, atulie, aniangalie nini nasema IPM. Nakwenda kutoa prophecy kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya uchaguzi wa taifa letu, kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. So itakuwa ni ibada ambayo inahitaji utulivu sana kwa watu walio makini. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote, hakuna ubaguzi wa dini, rangi wala kabila. Tegeta Mbuyuni, ukishuka pale Mbuyuni chukua pikipiki, waambie naenda kwa IPM, watakuleta mpaka kanisani saa 3 kamili asubuhi Jumapili hii ya tarehe 15. Karibu sana.
Shukrani sana. Katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook, TikTok, kote tunatumia jina la IPM TV. Kumbuka upendo wetu hauna mipaka. Njoo ndugu, jamaa, rafiki, kabila tofauti tofauti, madhehebu, dini tofauti tofauti. Itakuwa ni njema sana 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 kama ukitembelea katika mitandao yetu ya kijamii, alafu itakuwa njema sana pia. Karibu Embassy of God for All Nations. Mimi naitwa Helen Chionda, nyuma ya kamera niko na director Jose Josia. Bye bye.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.